Naam, asante Paulina Mvungi kwa habari za kitaifa, kimataifa na biashara. Na sasa ni wasaa habari za michezo na burudani. Tayari golikipa wa kisasa wa mpira Eden Bahati niko hapa kukujuza mengi ambayo yamejiri viwanjani, nikianzia hapa nyumbani Tanzania. Michuano ya Kombe la Mapinduzi 2026 imefikia hatua nusu fainali ambapo pazia linatarajiwa kufunguliwa hapo kesho kwa mchezo mkubwa kati ya Azam FC na Simba SC. Mchezo utapigwa katika uwanja wa New Amaan Complex kuanzia saa 2:15 usiku. Kuelekea kwenye mtanange huo, makocha pamoja na wachezaji wa wawakilishi wa timu hizo walipata fursa ya kuzungumza na waandishi wa habari, ambapo kwa pamoja walikiri kuwa wanatarajia mchezo mgumu na wenye ushindani mkubwa. Kila upande umeonyesha heshima kwa wapinzani wake, huku ukisisitiza maandalizi mazuri na dhamira ya kupambana ili kufuzu hatua ya fainali.
Yes, preparations are going well. We're looking forward to the match. We've come here with an aim to challenge to win the cup. So, to do that, you have to make the final. So tomorrow's a very important match for us. We've been training hard. We've been preparing. We've got two games now that we've played. So it's given me an opportunity to look at one or two things. And yeah, the players are highly motivated to put in a big performance tomorrow evening.
Two games are not the same. You say that the last one we won, but if you go to history, there is also some games or Simba won. So this is a new one. We have to forget the last one and to be focused to the game tomorrow. We have a new, it's not the same players we are going to use tomorrow, but the mentality have to be the same to play, to enjoy the game, and also to be respectful about for all these people who are going to pay their ticket to come to watch the game.
Mwalimu alivyosema, lengo letu ya haya mashindano ni kuweza kufika fainali na kuweza kuchukua ubingwa wa Mapinduzi. Kwa hiyo sisi kama wachezaji tupo tayari kwa mchezo wetu wa kesho, tupo tayari kupambana ili kuweza kupata matokeo ya ushindi.
Na naweza kukazia kama alivyosema mwalimu, michezo miwili yote ni tofauti. Mchezo uliopita na huu huwezi kuwa sawa, kwa approach yake itakuwa tofauti. Yeah.
Makocha pamoja na wachezaji wa timu zote mbili wakizungumzia utayari wao kuelekea katika mchezo wa kesho wa hatua ya nusu fainali michuano ya Mapinduzi. Tukisalia hapa hapo kwenye michuano ya Mapinduzi kuelekea hatua ya nusu fainali ya Kombe la Mapinduzi 2026, maafisa habari wa vilabu vilivyofanikiwa kufika katika hatua hiyo wamekutana na kufanya utambulisho wa awali wa mitanange hiyo mikubwa. Katika mazungumzo yao, kila afisa habari alionyesha imani na matumaini makubwa kwa klabu yake, akaahidi kuwa timu yao itafanya vizuri na kufuzu kwenda fainali. Aidha, walisisitiza dhamira ya vilabu vyao kucheza soka la kuvutia na lenye ushindani wa hali ya juu linaloendana na hadhi ya mashindano hayo.
Mchezo wa Azam FC na Simba Sports Club ni miongoni mwa michezo ambayo inavuta hisia nzuri sana kwenye mpira wa nchi yetu. Haijalishi mashindano, hata ingekuwa ni mechi ya majaribio au tungekuwa tunacheza mechi za mashabiki pia, kwa sababu tu imebeba hayo majina hizo klabu mbili, ni miongoni mwa vitu vya kufurahisha kutazama. Kwa hiyo kuna watu wanazungumza kwamba mechi ya kesho pengine ina muonekano huu, ina mtazamo huu kwa sababu ya mchezo uliopita kwenye ligi kuu.
Tunakwenda kucheza na Azam FC katika hatua ya nusu fainali. Mara zote kucheza na Azam FC huwa ni kazi ngumu kweli kweli, huwa ni kibarua pevu kweli kweli. Lakini kama haitoshi, mechi hii inapata chachu zaidi kutokana na matokeo ya mwisho ambayo tuliyapata baina yetu sisi na Azam FC.
Toka kwenye kundi gumu sana safari hii na jitihada ambazo wamezionyesha wachezaji wetu kwenye michezo yote miwili imetupa taswira kwamba malengo makubwa ambayo tuko nayo kwenye mashindano haya Mapinduzi Cup kwa mwaka huu tunayaelekea vizuri. Kimsingi tunayo malengo kama matatu hivi kwenye hii tournament msimu huu. Lengo la kwanza ni kuhakikisha tunabeba ubingwa wa Kombe la Mapinduzi.
Tunautazamia mchezo wa tarehe 9 kama ni miongoni mwa michezo muhimu ambayo ipo katikati ya malengo yetu.
Yaani kinachotuzuia sisi kufika kwenye malengo yetu ni mchezo wetu dhidi ya Yanga tarehe 9, mchezo wa hatua ya nusu fainali. Kama timu hatuna wasiwasi hata kidogo. Mashindano haya ndugu yangu Kabwanga ya Mapinduzi hatujachukua kombe tu, lakini tumeshafika.
Haya, hao ni maafisa habari wa timu nne ambazo zimeingia hatua nusu fainali katika michuano ya Mapinduzi wakijinasibu kwenda kupata ushindi kwenye hatua hiyo na kutinga kibabe katika hatua ya fainali. Kwingineko ni kwamba timu ya taifa ya vijana ya cricket chini ya umri wa miaka 19 imeagwa na kukabidhiwa bendera tayari kuelekea nchini Zimbabwe na Namibia kwenda kushiriki mashindano ya kombe la dunia yanayotarajiwa kuanza kutimua vumbi tarehe 15 mwezi huu. Juma Mohamed Mkayama ana undani wa taarifa hiyo.
Hafla ya kuagwa na kukabidhiwa bendera kwa timu ya vijana ya cricket imeongozwa na naibu waziri wa Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, Hamisi Mwinjuma, ambapo amesema kuwa kwa sasa vijana hao wamebeba matumaini ya Watanzania ya kwenda kufanya vizuri, hivyo wanatakiwa kwenda kujituma ili kuzidi kuipeperusha vyema bendera ya Tanzania katika mchezo huo, huku akiusifu uongozi wa chama cha cricket Tanzania kwa jitihada kubwa za kutangaza na kukuza mchezo huo.
Kwa hivyo sisi kama serikali tunategemea haya mliyoyasema hapa, kwa sababu mara ya mwisho mlipotoa ahadi mlitekeleza, na haya mtakwenda kuyatekeleza. Sio lazima mshinde kombe la dunia la cricket, lakini juhudi zenu zitatutia matumaini, zitafahamika kwamba mmekwenda kulipigania taifa lenu. Vyama vingine vije kujifunza kwenu, focus mlioiweka, jinsi ambavyo mnaweka mioyo yenu kwenye chama mnachokiongoza, jinsi ambavyo mnaonekana si tu viongozi wa mchezo wa cricket bali wapenzi wa dhati wa mchezo huu, na jinsi ambavyo mnataka mchezo huu uwe na mafanikio nyinyi mkiwa viongozi. Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania sasa ninawatakia kila laheri katika mashindano haya ya Kombe la Dunia. Nendeni mkaiwakilisha Tanzania kwa heshima, ujasiri na mshikamano. Taifa zima liko nyuma yenu.
Waziri, lazima nikiri kwamba chama hichi kwa sasa ni chama cha mfano katika masuala ya utawala bora. Wamempata mwenyekiti ambaye yeye pamoja na timu yake wamekuwa na uwazi, wamekuwa na uwajibikaji, wamekuwa na zile nguzo zote za utawala bora hapa zimelala. Imefika mahali sasa baraza tunataka kutamani kuwaambia wengine waje kujifunza kwa cricket.
Please play your heart out. Please put the team above everything else.
Kutoka jijini Dar es Salaam, Juma Mohamed, Channel 10 Michezo.
Taarifa ya mwanamichezo wetu Juma Mohamed Mkayama inatuwekea nukta kubwa kwenye habari za michezo kitaifa, na sasa ni wasaa habari za michezo medani za kimataifa. Tuungane na msimulizi wetu.
Kunako medani za kimataifa, timu za taifa za Algeria na Ivory Coast zimefanikiwa kufuzu hatua ya robo fainali ya Kombe la Mataifa ya Afrika AFCON kwa mwaka 2025 baada ya matokeo ya ushindi katika michezo iliyochezwa siku ya jana. Algeria ilisonga mbele baada ya ushindi wa bao 1-0 dhidi ya DR Congo, mchezo ambao ulionyesha kiwango cha juu cha ushindani, nidhamu na uzoefu katika mchezo wao, hali iliyowawezesha kudhibiti mchezo na kupata matokeo yaliyowahakikishia tiketi ya robo fainali kwa bao la Adili Bobine katika dakika ya 119 baada ya mchezo kuongezwa dakika 30. Kikosi hicho kiliendelea kuthibitisha kuwa ni miongoni mwa timu zenye ushindani mkubwa katika mashindano haya ya AFCON, kikionyesha umoja na ubora katika safu zote za uwanja. Kwa upande wa Ivory Coast, wamefuzu robo fainali baada ya ushindi mnono wa mabao 3-0 dhidi ya jirani zao Burkina Faso maarufu kama Farasi wa Vita. Mabingwa hao watetezi nao walionyesha dhamira na ari kubwa ya kupambana, wakitumia vyema nafasi walizozipata na kuibuka na matokeo yaliyowapeleka hatua ya robo fainali. Mchezo huo ulihusisha ushindani mkubwa, lakini uzoefu wa wachezaji wao pamoja na msaada wa benchi la ufundi uliwasaidia kufikia lengo. Na kufuzu kwa Algeria na Ivory Coast kunazidi kuongeza ushindani katika hatua ya robo fainali ya mashindano ya AFCON, ambapo timu bora zaidi barani Afrika zinatarajiwa kupambana vikali kusaka tiketi ya nusu fainali. Algeria watavaana na Nigeria Super Eagles kwenye hatua ya robo fainali, huku Ivory Coast wao watavaana na mabingwa wa kihistoria timu ya taifa ya Misri wakikumbushia fainali ya AFCON mwaka 2006 ambapo Misri walitoa ubingwa kwa mikwaju ya penalti.
Asante Witness Ngalawa Winga Teleza kwa kutujuza habari za michezo medani za kimataifa. Na kufikia hapo hatuna la ziada kwenye habari zetu za michezo na burudani. Mimi ni Eden Bahati, nirudishe matangazo haya kwake Paulina Mvungi kwa ajili ya kuhitimisha habari ya kutwa nzima ya leo.